Dodoma,
Tuko tayari kujiandikisha.
Dodoma,
Tuko tayari kujiandikisha.
Kongwa,
Tuko tayari kujiandikisha.
Bahi,
Tuko tayari kujiandikisha.
Chamwino,
Tuko tayari kujiandikisha.
Zoezi hili linategemea kuanza tarehe 25 mwezi huu Septemba 2024 mpaka tarehe 1 mwezi Oktoba 2024 katika wilaya nne ambazo ni Dodoma Jiji, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Bahi. Huu ni mzunguko wa tano wa uandikishaji. Uboreshaji huu ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi na utahusisha kurekebisha taarifa, uandikishaji wa wapiga kura wapya na kuwaondoa kwenye daftari waliokosa sifa, kwa mfano waliofariki, waliofungwa vifungo vya zaidi ya miezi 6 na sababu nyingine muhimu, ili kuhakikisha kuwa wapiga kura wote wanaweza kujiandikisha na kuhakiki taarifa zao. Ni muhimu kwa wapiga kura kuhakikisha kuwa wana taarifa sahihi ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba katika uchaguzi huu ujao wa mwaka 2025. Ndugu waandishi wa habari, Dodoma inakadiriwa kuwa na wapiga kura 1,777,834, na kati ya hao wamo ambao hawajawahi kujiandikisha, kwa maana aidha walikuwa hawajatimiza umri au kwa sababu nyingine. Wako ambao idadi yao inakadiriwa kuwa 845,976. Hili ni kundi kubwa na ni kundi la muhimu sana, hivyo ninawasihi wajitokeze kujiandikisha. Ndugu waandishi wa habari, vituo vitakavyotumika katika uboreshaji ni majengo ya umma kama vile ofisi za watendaji wa kata, ofisi za watendaji wa mitaa, ofisi za wenyeviti wa vijiji, ofisi za wenyeviti wa vitongoji, maeneo ya shule, na katika maeneo ambayo hakuna majengo ya umma vituo vimeshatengwa na vimewekwa alama ili wananchi waweze kuvitambua. Idadi ya vituo ni kama ifuatavyo kwa kila wilaya. Wilaya ya Dodoma itakuwa na vituo 429, wilaya ya Bahi itakuwa na vituo 191, wilaya ya Kongwa itakuwa na vituo 229 na wilaya ya Chamwino itakuwa na vituo 805. Aidha, wanaohusika katika zoezi hili ni wananchi ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, waliojiandikisha awali na wamehama kata au jimbo moja kwenda jingine, au waliopoteza sifa, mfano waliofariki wanatakiwa kuondolewa kwenye daftari, na wenye taarifa zilizokosewa wakati wa uandikishaji uliopita, pia waliopoteza kadi au kadi zao zimeharibika. Ndugu waandishi wa habari, ninawahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi. Vituo vya kuandikisha vitakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Baada ya saa 12 jioni, wananchi ambao watakuwa bado hawajahudumiwa wataendelea kupata huduma mpaka watakapokwisha. Aidha, natoa rai kwa wananchi kujitokeza mapema, wasisubiri siku ya mwisho, kwani siku zilizopangwa hazitaongezwa. Ndugu waandishi wa habari, tunatarajia ushirikiano wenu mkubwa katika kuhakikisha mchakato huu unafanikiwa kwa kutusaidia kuwafikishia Wanadodoma katika wilaya hizo nne taarifa kwa njia mbalimbali kama ambavyo tumeshirikiana leo. Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa utawala bora, na sisi tunasema Dodoma tuko tayari kujiandikisha. Dodoma, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.